Kwingineko, takriban wakulima 100 kutoka kijiji cha Kajiei, eneo bunge la Karachuonyo, kaunti hiyo ya Homa Bay, wanakadiria hasara baada ya ziwa Victoria kufurika na kuharibu mimea kwenye mashamba yao. Wakulima hao walikuwa wakitegemea mimea hiyo iliyoharibiwa na mafuriko pamoja na viboko. James Latano na kina cha taarifa hiyo.
Niko katika kijiji cha Kajiei, kaunti ya Homa Bay, ambapo kwa sasa zaidi ya wakulima 100 wamesitisha kazi yao katika eneo hili. Kisa na maana ni ziwa Victoria kuvunja kingo zake. Imewalazimisha kwa sasa watafute njia mbadala ya kujikimu kimaisha. Wakulima hao ambao kila mwaka hupanda na kupata mavuno tele katika sehemu hii kando ya ufuo wa ziwa Victoria, wanakadiria hasara kubwa huku maji yametapakaa mashambani mwao na kuharibu pakubwa mimea yao ambao walikuwa wakitarajia msimu huu.
But since the lake started surging outwards into the land, it has chased away all the farmers who have been working here. And today, not many farmers would come down these sides because there is nothing they are actually coming for. We just don't know what can be done because this is a natural catastrophe that has befallen the people of this region.
Isitoshe, wakulima hawa wanahofia uvamizi wa mara kwa mara kutoka kwa viboko ambayo kwa sasa wanatafuta lishe katika shamba yao. Ikiwa wakulima hao bado wako na matumaini kwamba siku moja watapata suluhu kwa janga hili, wito bado inatolewa kwa serikali kuu na serikali ya kaunti kuwapa suluhu ya kudumu.
Sijaona hii maji sasa anaharibu viazi, mahindi hawezi kukua, nduma tunaweka hawezi kukua.
Wakulima hawa kwa sasa itawabidi wawe na subira mpaka wakati maji itakapodidimia ili waendeleze ukulima wao. James Latano nikiripotia runinga ya Citizen kutoka eneo hili la Kajiei, kaunti ya Homa Bay.